MZEE anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 70 hadi 75 amekutwa amefariki nyumbani kwake huko kata ya Kiegeani kisiwani Mafia. Mashuhuda wa tukio hilo wameeleza mmoja kati ya wasamaria wema wamepita nyumbani kwake ndipo walipomkuta nje akiwa tayari amefariki dunia bila kujua chanzo cha kifo chake.
Amekuja kijana sio mtambua, akanambia nimepita kwa mzee Hamza, nimemkuta amefariki. Kafariki vipi? Kafariki nje ya nyumba yake, ndio kama hapo unapopaona hapo. Mimi nikimpigia simu mtendaji wa kijiji simpati, nikimpigia mtendaji wa kata simpati. Ikanibidi niondoke mpaka ofisi ya kijiji. Nikampata mtendaji wa kijiji, nikampata mtendaji wa kata, nikampata diwani kata. Tukafunga safari ndo tumeelekea hapa.
Majira ya asubuhi alifika mwenyekiti wa kitongoji cha Pande akieleza juu ya tukio la mtu ambaye amefariki na mazingira yake kidogo yametatanisha. Kwa hiyo tulitoa taarifa kwa vyombo husika na tulikuja eneo la tukio na ni kweli tumeukuta mwili wa mtu anayefahamika kama Bwana Hamza, na pia polisi wameshafika na wameshafanya uchunguzi na sasa tunaendelea na taratibu za kumhifadhi mhusika.
Akithibitisha kutokea kwa kifo hicho, mganga mkuu hospitali ya wilaya Mafia Zuberi Ali Mzige ameeleza marehemu alifahamika kwa jina la Hamza, mwenyeji wa Kilwa, na chanzo cha kifo chake ni njaa kali na kukosa matunzo ya familia na jamii iliyo karibu naye.
Tumepata taarifa ya mzee mmoja takriban miaka 70 75 ambaye alikuwa akiishi peke yake bila ndugu, na inasemekana ni mkazi wa kutoka Kilwa ambaye amekuja Mafia si chini ya miaka 10 iliyopita. Alikuwa akiishi katika mazingira magumu, na tumepata taarifa tu kwamba mzee huyu amefariki, na tumefika eneo la tukio kukuta kweli mzee amefariki na maiti yake tayari ilishakuwa katika hali ya kuoza. Kwa hiyo taratibu tumezifanya kama kawaida.
Aidha, Mzige amewataka viongozi wa vijiji na kata ni vyema kutoa taarifa na mapema za wazee pindi watakapowabaini wanaishi katika mazingira magumu ili waweze kupatiwa msaada wa serikali hata na watu binafsi.
Kwa hiyo rai yangu ni kwamba taarifa kama hizi zitakiwa zifike katika idara ya afya. Tuna kitengo cha ustawi wa jamii ambacho kinashughulika na masuala kama haya ya kijamii, kwa sababu alikuwa hana uwezo, lakini sisi kwetu hatujapata taarifa kwamba huyu mzee ana shida, na hali kadhalika kupelekea kifo kwake inawezekana ni maradhi na kutokuwa na uwezo wa kula, kwa sababu alikuwa hana mtu mwingine yoyote anaishi, na alikuwa akikaa mbali na makazi ya wakazi wengine ambapo labda angeweza kupatiwa msaada. Kwa taarifa hiyo, naomba nitoe rai kwamba idara ya afya ipo, kitengo cha ustawi wa jamii kipo. Matukio kama haya yakitokea, tunatakiwa tutaarifiane ili tujue tunaweza kumsaidia vipi, kwa sababu wazee wote wanaweza kutibiwa kwa kutumia miongozo kwamba wazee wanatibiwa bure. Kwa hiyo huyu mzee hakuingia kabisa katika orodha yetu ya wazee ambao wanahitaji msaada hata.